Salimia alafu mzungumza, alafu nitakupa namba yake. Tume DCIO huko, unajua yeye ni sub county yote, anaweza kuwa faza.
And then watu mpigie OCPD
Mpigie OCPD.
Leo leo. Alright, wacha mimi na kuna karatasi zake pia hospitali kwamba mtoto
Kaja wakakopi nyumbani hapo.
Wote watatu, kila mmoja atakopi yake.
Kwenye TV zenu. Daktari, shukrani. Nawapea 10 minutes please, hata less. Incident happened, jamaa was just came barging in, you know?
Yes. Yeah.
So we want you to know we stand with you. Mtu ambaye sisi tutaunga mkono. Na mara zingine sisi watu wa human rights
Sana na tukio ambalo limetokea juzi, natoa pole kwako na familia yako pia.
We shall stand together. Tumeongea na mkubwa, pia tumemwelezea that we stand with you. We respect the work that you are doing to
In the good cause. So sisi tuko na wewe.
Ndio hata nini, security personnel isione tu kwamba tunatetea katika jamii, hata pia na nyinyi pia mkitoka na jambo tunasimama na nyinyi.
Tutume ile message that we all condemn what happened, sio? Kwa muda wa miaka sasa, masala ya vijana kujiunga na magengi, kutumia mapanga na visu kuumiza watu hapa Lamu imekithiri sana. Tumeona machifu wakiuawa, tumeona vijana wakikatwa miguu, na sasa hata maafisa wa usalama wanaingiliwa na kupigwa visu. Hii yote ni ishara ya kwamba usalama umezorota katika maeneo ya hapa Lamu. Kwa hivyo lazima tushurutishe vitengo vya usalama, hasa Wizara ya Mambo ya Ndani. Tumeona vile Murkomen akitembea sehemu zingine wakiweka mikakati ya kutosha kumaliza masala kama haya. Kwa nini hapa Lamu hawawezi kufanya hivyo? Kwa hivyo tunaiambia Wizara ya Mambo ya Ndani wahakikishe kwamba wale maafisa walioko hapa wameongezewa support, tuongezewe ujuzi na vile vile vifaa ili waweze kushughulikia hili swala kiundani, waweze kulitatua.
Tunakemea vikali masala haya ya mashambulizi kwa maafisa wa usalama, na pia vile vile tunaomba jamii waweze kushirikiana na maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kudumisha amani katika kaunti yetu kwa jumla.
Jambo la usalama linahitaji political goodwill kutoka kwa wanasiasa wa pwani. Ukiangalia jukumu la kuweka usalama na safety ya jamii limeachiwa polisi peke yake, but it is a collective responsibility and we are calling upon our politicians to tone down and to come down, waje wakae na wanajamii, wahakikishe ya kwamba kutakuwa na dialogue, kutakuwa na conversation ambazo ita involve the security apparatus na jamii ili kuhakikisha ya kwamba mambo kama haya hayawezi kutokea tena.
Ni lazima kila mwanajamii aweze kuandama sheria ama vile ama kwa kuandama baadhi ya vipengee katika katiba yetu ya Kenya vinavyosema ni kwamba lazima mwanajamii lazima ajali maisha ya mwanajamii mwenzake. Kwa hivyo tunatolea wito vijana kwamba wajiepushe, wajiweke mbali na haya magrupu ya vurugu. Vile vile pia wajiweke mbali ama washirikiane na baadhi ya viongozi ambao wanafanya kazi na jamii ili wao waweze kudumisha usalama na vile vile kuweka amani kwa pamoja.